Ulikuwa ni usiku mzito kuamkia Desemba 3 mwaka 2023 kwa wananchi wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara kufuatia mafuriko ya maporomoko ya tope kutoka mlima Hanang'. Kaya 1150 zenye watu 5600 zimepoteza makazi yake katika eneo la Katesh na maeneo yanayozunguka Jordom, Ganana, Katesh na maeneo mengine kutokana na maporomoko hayo ambayo yalisababishwa na miamba ya mlima Hanang' kunyonya maji na hivyo kumeguka.
Kazi ya Mungu. Na hatujui Mungu katuletea hili kwa makusudi gani. Kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru. Hatuwezi kumlaumu.
Kutokana na hali hiyo, serikali ya Tanzania inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikatenga eneo katika kijiji cha Wareti, kata ya Mogitu, wilayani Hanang' mkoani Manyara, ambalo lina ukubwa wa hekari 100 likiwa umbali wa kilomita 4.5 kutoka barabara kuu ya Babati Singida. Nyumba 109 zimejengwa eneo hili ambapo serikali imejenga nyumba 73, mradi ambao unagharimu zaidi ya bilioni 1.6. Red Cross wakijenga nyumba 35 na UWT wakijenga nyumba moja.
Tunayo furaha kubwa sana kwa kupokea hizi nyumba leo, kwa sababu kazi ilikuwa sio ndogo wakati ndugu zetu wa Suma JKT wakifika kwenye eneo hili. Lakini nini kilichowapelekea kuja kufika mpaka kujenga hizi nyumba? Disemba mwaka jana tulikumbwa na mafuriko ya tope, kwa hiyo hali ilikuwa si nzuri sana, hasa kwa wananchi. Miundombinu iliharibika maeneo mbalimbali, lakini pia wananchi walitaharuki. Lakini jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais alifanya kazi kubwa na nzuri kwenye wilaya yetu kuhakikisha kwamba miundombinu pamoja na vitu mbalimbali vya kijamii vinarudi katika hali ya kawaida, hususan wananchi. Amefanya mambo mengi, lakini kubwa kama leo tunavyoona nyumba kama hizi 73 plus 1, kwa maana moja ni ya wenzetu UWT Taifa wa Chama cha Mapinduzi, walimjengea mwanamama mmoja ambaye alijifungua ghafla baada ya lile tukio. Kwa hiyo tunapokea nyumba 74 kutoka kwenye Suma JKT.
Shirika la uzalishaji mali la Suma JKT ndio wajenzi wa nyumba hizi katika eneo lenye viwanja 269, kati ya hivyo 226 vya makazi pekee, 26 makazi na biashara, 17 eneo la huduma za kijamii kama zahanati, eneo la kuzikia, viwanja vya michezo, eneo la wazi, majengo ya ibada, viwanja vitatu, ofisi ya kitongoji moja na soko moja na shule ya msingi moja.
Tu kwamba nyumba hii ni kwa ajili ya familia. Ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, lakini ina jiko kwa nje pamoja na choo na bafu. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina sifa nzuri, lakini pia ina eneo la kutosha kwa maisha yetu ya Kitanzania ya kawaida.
Ujenzi wa misingi ya mawe, ambapo tofauti tulivyozoea misingi mingi tunatumia matofali ya simenti na mchanga. Lakini nyumba hizi zipo katika viwanja vya square mita 800 kila kimoja, lakini nyumba moja ina square mita 46, ambapo ile plot coverage inakuwa ni 5% ya eneo zima. Kwa hiyo utaona kama nyumba tulivyozipanga tumezijenga nyuma, lakini mbele tumeacha eneo kidogo kubwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mkazi atakayekuja kukaa katika maeneo haya.
Ungana na timu yetu ya bodi kuwapongeza watu wangu. Pongeza sana engineer aliyekuwa site muda wote pamoja na mabosi zake, lakini nipongeze sana katibu mkuu wa Red Cross kwa usimamizi mzuri. Sisi tumetembelea nyumba hizi, tumeziona, tumeridhika kabisa, tumeridhika. Niwapongeze sana volunteer wote wa Manyara na Katesh hapa kwa ushiriki mkubwa waliouonyesha.
Unaweza kusema kwamba ni uvumilivu wa takriban miezi 10 kwa hivi sasa kwa wananchi hawa kusubiri nyumba zao, ambapo wanatarajiwa kufutwa machozi kwa kukabidhiwa nyumba hizi na serikali wakati wowote kuanzia sasa.
Nyumba ambazo zimejengwa, tunashukuru sana serikali, Mama Samia. Yaani Mama Samia ametufanya sisi watoto wake kabisa.
Sina kipato, nimezoea labda nikauze mandazi, nimezoea labda nifanye biashara yoyote, nilikuwa ninategemea kuku. Kuku nilikuwa nawafuga, nauza mayai. Kwa hiyo nikienda kule nitaanza moja.
Viongozi wa wananchi wa eneo hili wapo tayari kuwapokea wageni hao.
Kwa ujumla sisi tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan asante, tunasema asanteni kwa wadau wetu ambao umetukimbilia. Red Cross ambao hapa changamoto tuliyopata ni changamoto kubwa. Watu wengi walipoteza mali, watu walienda. Kwa hakika hatuna namna ya kuwarudisha wale ambao wameondoka. Lakini kwa haya ambayo yanafanyika ya kuturudishia sehemu kidogo ya mali zilizopotea, ni sharti tu Niwaombe wenzangu kwamba sasa lazima maisha yaendelee.
Tunasema hawa wenyeji imekuwa hata kwetu imekuwa kama bahati, na maana tunawakaribisha vizuri, shule itakuwa karibu, maji nayo itakuwa karibu, wanawari hawana shida, wananchi wangu wote tunawakaribisha kwa mikono miwili. Tuna amani kubwa sana.
Tofauti na ujenzi wa nyumba hizi, kumbuka kuwa pia katika maafa hayo watu 89 walikufa, 139 walijeruhiwa, ambapo serikali igharamia matibabu pamoja na mazishi ya watu hao. Kutoka hapa katika eneo la wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, langu jina ni Profit Manga na hii ni Wasafi Habari.